Ikungi, kule Mahambe kule. Tulifika kule kwa wale familia ya Mheshimiwa Lissu na familia yake, wale jamaa acha ndo nikajionea. Kwanza ukiangalia familia ya Lissu, yani wale jamaa ni wasomi, ni watu ambao wamesoma, lakini ukiangalia kwao very simple, hawana mambo makubwa, yani ni kama vile yani sijui nisemaje, wale jamaa acha bwana, ile familia ni shida. Kila mtu ni yani wana wote ni wasomi kwanza, wale jamaa wote ni wameenda shule. Kuna wanasheria, kuna madaktari, kuna mainjinia, si kuna nani wote wale jamaa wameenda shule na ni watu ambao wanajielewa, sawa eh? Kwa hiyo baada ya kufikiria na kuangalia, maana nilikuwepo siku ile wakati tumeenda kumpongeza baada ya kuwa amechaguliwa sasa kuwa kuwa mwenyekiti wa chama. Tukaenda ile siku tulikuwa na kaka Kaswahili, tulikuwa naye maskini ya Mungu kaka Kaswahili, tulikuwa naye kwenye costa moja. Tumekwenda mpaka kule tukawa tunafanya yani ni sherehe, ilikuwa kweli, ilikuwa sherehe nzuri sana. Tulikula, tulikunywa nyumbani. Sasa wale ile familia kwa kweli ukiangalia ndio ambaye hawezi compromise. Kuanzia yule kakao mkubwa wakili, mzee Alute, yule mzee huwezi kucompromise naye hata siku moja. Kuna yule dada yake ambaye kila siku tunamwona mahakamani, mama yule dada mama mchungaji yule, huwezi kucompromise naye yule. Kuna mainjinia, si kuna nani, wote jamaa wana msimamo. Ni watu ambao wamepikwa vizuri. Yaani ile familia acha. Ni ya kwanza ni familia ya watu majasiri sana. Ni familia ya watu majasiri sana. Ni wasomi, ni watu majasiri. Kwa hiyo hao ambao leo nimemsikia Dr. Slaa anazungumzia hao watu ambao watu wametumwa kwenda kufanya kwenda kuwatongoza familia kwamba hebu fanyeni basi kuna sasa wakati mnamfungulia huyu si mlikuwa mmemfungulia kwamba ana kesi, fanyeni mpaka mwisho, twende mpaka mwisho. Na ndicho mheshimiwa anachotaka yeye Mheshimiwa Lissu. Tusiende na njia za nyuma ya nani ya pazia, twende na mambo yaonekane wazi. Ehe, kama mnataka twende nani kufuata mfumo huu wa kimahakama, twendeni mpaka mwisho tujue nikikutwa na hatia, haya kuna procedure nyingine zitafuata. Nisipokutwa na hatia sawa, au nyingine ni kwa DPP kufuta kesi, jamaa wawe huru bila masharti yote. Kwa hiyo sasa hivi ngome imekuwa ngumu. Haya, zinakuja hili la UN kule, wameshatoa hiyo working group imeshatoa nani yao, opinion yao, na ni sio swala la kupuuzia hata mara moja. Yaani kama kuna ambao watapuuzia, sisi ni signatories wa mikataba ya kimataifa. Kama nchi sisi sio kisiwa, sisi ni nchi, kwa hiyo ni signatory wa mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda kinyume. Tumesaini sheria ICCPR, nini nasema, in the international nini nasema hiyo ICCPR, ni miongoni mwa vitengo vya kimataifa.
International Convention on Civil and Political Rights.
Yes. Kwa hiyo sisi tumeingia humo, na tumeingia ni nyingi tulizoingia hizo nani hiyo mikataba, tumeingia mikataba mingi sana, hiyo ni pamoja na hiyo. Kwa hiyo kama tumeingia huko na kuna hao wataalamu ambao wako kwenye Umoja wa Mataifa wamekwisha ingiza hizo opinion, mkidharau mtakuwa mnajichimbia tena kaburi, kwa sababu kuna mambo makubwa, kuna consequences ndio lazima mtazisafa huko huko mbele kama nchi. Kwa hiyo huyu hakuna namna, hakuna namna, kwa sababu kama mnazuia mpaka watu kwenda kumsalimia tu ambaye ni haki yake, sheria sheria ya magereza inaruhusu watu kwenda kusalimia mahabusu na wafungwa, sawa bwana, inaruhusu. Inakuwaje mawakili wake wanazuiliwa kwenda kupata access kwenda kumuona huyu watu, ndugu zake, marafiki, ni nini? Tumemsikia John Heche akiwa mahakamani anazungumza kwamba amezuiliwa.
Akawa mpaka akamwambia siku ile pale mbele ya mahakama, akaambia hebu wakuzuie tena tuwaone kweli. Akaenda tena wiki iliyofuata akazuiliwa makamu wa chama ambaye ni wa pili kutoka yeye mwenye mwenyekiti. Sasa unajiuliza hii nchi kweli tunafuata sheria kweli au tuliingiza yani kama sheria ziko wazi sisi wenyewe ambazo sisi tuliingia, lakini sishangai kama katiba yetu yenyewe tu serikali inazivunja hizo hizo katiba. Tuliona mambo ya kipumbavu kabisa yanatokea kule bungeni, wanaingia wabunge ambao hawakuwa na sifa ya kuingia mule bungeni mpaka wanamaliza ile tenya ya miaka 5 wanamaliza, wanachukua manini hayo manini makinda mgongo yao mapesa kibao, wanaingia zao mtaani fresh. Tumeona wale COVID wale na mambo mengine yani. Sasa unajiuliza hii nchi kweli iko tunaonyeshwa na nchi ya namna gani ya namna hii? Yani kwa kweli mambo ni mambo ya ajabu. Yani kuna mauchafu ni mengi kwenye nchi. Kwa kweli tunahitaji Lissu atoke. Lissu akitoka tunaanza upya. Na no, hatuanzi upya. Pale tulipoishia tunaendelea pale tulipoishia. Sio kama tunaanza upya. Pale tulipoishia tunaendelea. Na akitoka Lissu kwa kweli hawa jamaa sijui hiyo movement ambayo tutakayoifanya itakuwa ni movement ambayo haijai kutokea katika nchi hii. Yes. Na mimi ninamwamini Lissu akitoka kwanza apate muda wa kupumzika yule bwana, sisi wananchi tupate muda wa kwenda kumsalimia kwa sababu ndio dalili zishaanza kuonekana, huyu bwana anatoka, huyu jamaa anatoka soon. Mimi na kabisa nimeiona hilo katika ulimwengu wa kiroho. Lissu anakwenda kutoka. Lissu anakwenda kutoka vizuri tu bila masharti yoyote, atatoka, atarudi mtaani na atakuwa na nguvu zaidi ya ile aliyoingilia gerezani. Kama tu kipindi kile umati mkubwa ulikuwa unamfuata kipindi anakwenda kwenye kutubia, mpaka wa jamaa wakaogopa. Ameanzia kule nyanda za juu, akaenda kusini, akaenda baadaye ndo wakaenda wakamkamatia kule kusini kule. Angalia ule umati wa watu, mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja hilo tu. Watu ni nyomi. Jamaa wakaogopa, wakamsingizia makesi ya ajabu, kisa aligusa maslahi yao. Ongelea makaa ya mawe jinsi yanavyoibiwa, wakaona kwamba huyu mtu tumtupie kesi. Haya ndio walinywe sasa, ile walinywe ile visa walinywe, tuone. Amekataa Lissu, amekataa, amewaambia kabisa, mimi sina cha kupoteza isipokuwa kusimamia kile ninachokiamini, kusimamia maslahi ya Tanzania, kusimamia kile ambacho kinatakiwa kisimamiwe katika nchi hii. Nchi hii inahitaji mabadiliko. Tumekuwa na tunaonyesha nchi kwa maigizo maigizo tu. Tunahitaji sasa tuwe serious na kuonyesha nchi. Na ndio maana umaskini kila siku unazidi kutamalaki, pamoja na utajiri mkubwa tulionao, rasilimali nyingi tulizonazo za nchi hii, bado mambo hayaendi pamoja na kila kitu tulichonacho. Sasa tunahitaji sasa mifumo kuibadilisha ili tuende sasa tutransform nchi yetu hii, tuende kwenye maendeleo ya kweli. Tuko mbele kweli. Leo hii watu tunaangalia mavyoo, vyoo vya nani eti sijui nani kaenda kufungua choo, waziri sijui mkuu kaenda kufungua matundu ya vyoo. Kweli kweli nchi kweli tuko kweli. Wazee wanazungumzia masuala ya kwenda kwenye sayari, kwenye sayari kule juu. Nyie mnaongelea matundu ya choo leo. Tunaongelea maji. Tunahitaji hapana. Tunahitaji mifumo ibadilike nchi hii. Nchi hii haiendi kwa sababu ya mifumo. Mifumo ilivyo ya nchi hii, katiba jinsi ilivyo ile katiba na mifumo yake. Tumempa rais umungu. Yeye ndio kila kitu. Ni Mungu mtu, anaweza kaamua chochote leo akamka nani. Sasa hii hatutakiwi. Rais ni mwanabinadamu kama mwanadamu mwingine. Rais haiko juu ya sheria. Rais anatakiwa awe responsible kwa kila kitu. Tunaona kina Trump kule. Pamoja na yeye ni nchi ile super power. Ana nini, lakini Trump anapofanya ujinga tu mahakama inamwambia no, stop. Juzi aliestablish kuna sheria fulani ile anataka iingie kwenye mifumo ya nani, sijui ya kupandisha sijui manini matarifu kwenye bidhaa zinazoingia wapi, majaji ya Kagoma. No, haiwezekani, hapana, hatuwezi tukaenda huko. Kwa hiyo Lazima twende kwenye nchi ya namna hiyo. Hizi organs hizi of the state lazima ziwe independent. Nani nini bunge liwe independent, huku kwenye nani kuwe ni independent, bunge, mahakama ziwe independent. Central government kazi yake ni kuregulate day to day nini activities za mfano kukusanya kodi na mambo mengine hayo, lakini lazima tuheshimiane kwenye hii mihimili, na kinachosababisha yote haya ni kwa sababu ya ukatiba ulivyo, yani katiba ilivyo nchi yetu, mambo yameporoganyika, yani yameporoganyika. Kama wangeyasikia kina Jaji Nyalali leo, tungekuwa marehemu Jaji Nyalali, tungekuwa tuko vizuri, tungekuwa tuko vizuri sana, mambo haya yangeshabadilika muda mrefu. Lakini hawa jamaa wanajua kabisa kwamba kwa sababu ya katiba hii ambayo ilitungwa chini ya chama kimoja, mfumo wa chama kimoja, inawalinda hawa watu. Ndio maana mpaka leo hii wanakuwa na kiburi, wanakuwa na hicho hicho kiburi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kile kilichoendelea leo mahakamani, kwa kweli ni mpango wa Mungu, Lissu ni mpango wa Mungu, na watu tunasali kila siku, tunamwomba Mungu ili Mungu akasimame upande wa Tundu Lissu. Mungu akasimame upande wa haki. Upande wa haki, haki kwanza. Haya masuala ya amani nini haya yanafuata baada ya haki. Haki ikishapatikana amani itaenda vizuri tu. Nchi yetu haina amani. Kama kila siku watu wanatekwa. Juzi kuna mzee jamaa yetu yule wa Arusha kule amekamatwa, nani wamemteka, wameenda kumtoa paka mapumbu na nasikia kweli kumkata uume. Hivi kweli huu ukatili wa vipi huu? Hii nchi, hebu nenda ile familia ya yule jamaa aliyefanyiwa ile, hebu niambie, ina amani hiyo familia? Au zile familia ambazo zilizofiwa ndugu zao, zile familia ambazo watu wamekufa kwa maelfu, wale watu ambao wamefiwa na ndugu zao tarehe 29, 30 na tarehe 1, wao, hebu niambie familia ya nani ya Polepole, niambie familia ya Mdude Nyagali, niambie familia ya kina nani hao, kina nani hao, au vijana wote wametekwa kina, yani kwa kweli mambo ni mambo ya kuzusha. Alafu unasema leo nchi ya amani. Hatuna amani hii nchi. Nchi haina amani. Hii nchi haina haki. Tukitembea hapo kwenye haki, tukasimama kwenye haki, amani itafuata automatically. Mtu uwezi ukaenda kumvizia, kumkamata, unamvizia yuko kwake, unamvizia usiku, unamkamata, unasema eti jeshi la polisi lije kumkamata, kumbe ni watekaji. Na wakishamchukua pale wamempoteza. Kweli? Hatuwezi kwenda kwenye mifumo namna hiyo. Simbachawene alikuja pamoja na kwamba alikuwa anaongea kisiasa, lakini ilikuwa ni real. Alisema kabisa kwamba wewe askari unapenda kumkamata mtu jitambulishe, awepo mwenyekiti wa serikali za mitaa, awepo pale, au mtu yote ambaye ni kiongozi pale kama ni nani, ili kuchukua kukujua wewe identity yako ni nani, ni kweli polisi kweli, unamchukua yuko kosa gani, andikisha pale. Akishamtoa pale mtu anajua okay, ndugu wanajua kwamba yuko kituo fulani. Lakini hiyo watu wanakuja wanachukuliwa, ndugu anaenda kutafuta kwenye vituo vya polisi, hawaoni hawa nchi. Nchi inaenda namna gani nchi? Amani inapatikana wapi amani, ndugu zangu? Hamna amani nchi, hamna amani. Kwa hiyo tunahitaji haki, tunahitaji haki kwenye ni haki ni neno pana sana. Tunahitaji kufumua mifumo hii. Na njia ya kwanza tuende kwenye katiba. Yaani maridhiano ya kwanza tuende kwenye katiba ya nchi. Hiyo ndio maridhiano namba moja. Tuende kwenye katiba ya nchi hii. Mumfungulie Lissu bila masharti yoyote, tuingie kwenye kurekebisha nani, kwenda kufumua nani katiba, twende wananchi wote tushiriki, ipitishwe referendum, wananchi wapige kura, waseme kama wanataka katiba mpya au hawataki katiba mpya. Twende kwenye referendum ya nchi kama wako tayari, tuendeni huko ili tujue wananchi bado wanahitaji kubaki kwenye mifumo hii au twende kwenye mifumo ambayo itakuwa itatupeleka itatutransform kama taifa. Kwa hiyo mimi kwa hayo machache ndugu zangu niseme tu kwa kweli leo nimefurahi. Niungane na kaka Jeff wakili kwa sababu kwamba yeye hata mimi sikushangaa kwa kile kilichokuwa ruled leo, kilichokuwa ruled out leo na majaji. Mimi sikushangaa, ila nimeshangaa tu ile haki, yani ni mahakama imesimama kwenye haki. Imesimama kwenye ile haki. Nashukuru sana ndugu zangu, asanteni.
Aisee, ni kweli Umeongea point kweli kweli, kwa sababu hii ruling ya leo kila mtu imemfurahisha, ni nzuri sana, imeegemea kwenye upande wa haki. Kwa hiyo na majaji lazima tuwapongeze kwa sababu wameingia kwenye kitabu cha historia cha kusimamia haki, hatuwezi kuwatenga. Ya kama inapatikana ukombozi, tunawaangalia historia yao. Kwa hiyo wanafaa, wanafaa, wanafaa. Hayo mamilioni yamewafikia na wao labda wameyakataa. Sasa tusipowapongeza tutakuwa tujatenda haki, unaona. Kwa mimi niwapongeze sana majaji hao waendelee na kazi hiyo ya utukufu. Mungu atawabariki sana. Jambo la kushukuru kabisa. Nilikuwa napitia hii update ya kinachoendelea. Hebu acha tuipitie kwanza uone. Hida Newton anasema kama mwakilishi wetu anasema hivi: huu ni saa 6, muda huu ni saa 6:17. Kesi ya mchongo ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Lissu bado haijaanza na mawakili wa serikali hawaonekani. Tetesi kutoka kwa msiri wetu zinasema wanapigiwa simu hawapokei na wengine wamezima simu. Mawakili wa serikali wamechimba wamechimba, sijui wamekimbia, nafikiri wamekimbia, ndio maana yake wamechimba. Majaji na mahakama imeachwa solemba. Haya mambo yanashangaza kabisa. Jamhuri kama hii kesi imewashinda waiondoe au wakae na Lissu gerezani bila kesi kuendelea, tujue moja. Maana hapo awali leo walisema wanahitaji lisali moja kutafakari muda huu. Yamefika masaa 2 hawaonekani na hawajulikani walipo. Unaambiwa hakuna anayefanikiwa kuwapata mawakili wa serikali na hawajulikani wameenda wapi. Sijui ndiyo kufuata maagizo kutoka juu. Kwa kweli hii kitu inaumiza, lakini on the same time inatufunza. Mimi nimesema wanayo nole toka wiki iliyoisha, na ninaomba mkubaliane na mimi kwa sababu na sisi tunapata taarifa. Nole wanayo, lakini na jana walikuwa wanataka kuiweka hiyo nole ipite wakatesti, na ndio maana akuja na magari mengi ya washawasha, ili akitoka asitoke watu wasiende na mlolongo, wamwache wampeleke, wamsindikiza na kukwenda nyumbani kwake. Sasa leo walitegemea matokeo mengine, lakini walijua kwamba hii kitu hawezi kupita. Unaona, sasa wanatafuta namna ya kuleta nole mpaka sasa hivi, lakini wanayo nole, wanayo Katuga anayo, Katuga anayo. Sasa acha tuone, tukae tusubirie, tuwaweke kwenye vitabu vya kukimbia mahakama, ndicho kinachofuata sasa hivi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tukae hapa tusikilize, tusubirie update ya hamna kingine cha muhimu ni hicho, kwa sababu hatuna la kufanya kwa sasa hivi. Kesi iko mahakamani, mawakili kama wametelekeza, wamekimbia. Acha tuone uamuzi wa mahakama utakuwaje. Unaona, kwa hiyo ni mambo mengi sana, mambo mengi sana. Au umemfuata shahidi, ndio kama hivyo, gari imeharibikia njiani, utakuja na mambo mengi, unaona. Lakini kiukweli ni kwamba hapa hakuna kesi, wanafahamu wenyewe. Watakuja na maibu aibu yao hapa, wataongea ujinga ujinga, mambo atasonga mbele, lakini wamwachie tu Mheshimiwa Lissu, hamna kitu kingine, wamwachie tu au wafunge ushahidi leo leo, basi mahakama ikafanya maamuzi yake, hamna kitu kingine, yote inawezekana.
Kaka Musa, Kaka Musa,
Yes, karibu sana.
kumfuata shahidi umesema wewe, Umesema wewe hilo la kumfuata shahidi gari ikaharibika. Wana magari mazuri tu. Mbona magari yanayokwenda kuteka huwa ni mazuri tu? Magari ya kisasa, ma V8. Unayajua ma V8 wewe kaka? Unajua V8 wewe? Hizo ndio zinazoenda kuteka hizo. Bwana, nimetumiwa video moja hapa, nimecheka sana. Video ile ya kule Arusha alikotekwa huyu Banjo, nimeshangaa sana. Kwanza jamaa alitekwa mahali ambapo pana ulinzi mkali sana. Yaani ukiangalia juu hapo, kwa sababu ni ile jengo la Ngorongoro Conservation. Na sasa pale pana ICC kwa juu yake, pana jeshi la polisi upande wa mbele huku, pana benki ya CRDB kubwa hapo ina ulinzi, yani pamezungukwa na ulinzi mkali mkubwa, alafu mtu anatekwa maeneo hayo. Sasa hawa watu wanakoelekea, wanaelekea kufika mwisho wa kila uhuni na udhalimu ambao wamekuwa wakiufanya, kwa sababu mambo yote ambayo wameyafanya na ambayo wanaendelea kuyafanya yanaenda yakiwaumbua. Mfano kama hili la kuchimba hili, mimi nimecheka sana kwanza ise, maana kwanza nicheke, maana kwanza nicheke kwa sababu kama waliamini mwanzoni Katuga alikuwa anaongea kwa ujasiri mpaka anapandisha miwani yake kama mwalimu wa hesabu, kama mnavyoonaga walimu wa hesabu wanavyopandisha miwani. Alafu leo Katuga hana ushahidi, wanakwenda kutafuta ushahidi wa kuungaunga. Kiukweli ni jambo la kuchekesha kesho sana, kwa sababu ngoja kwanza nicheke jamani, cheke mimi mtu mkubwa. Walijua watampelekesha Lissu kama wanavyopelekesha watu wengine, kwa sababu unajua watu wengine wanakamatwa, alafu mtu anatishiwa, anaambiwa sikiliza, usipokubali kusaini hapa, usipolikubali hili tutakupa kesi fulani, tutakupa hii, tutafanya hivi. Wanamuingizia na mtu machupa. Lissu amekuwa tayari. Alafu nimekuja kugundua bwana, ubabe unasaidia sana. Lissu aliwaambia ninyi, kama ni kuniingizia machupa kama mlivyozoea, ingiza; kama ni kuiua, niue, ninyonge dunia ione, na msimnyonge gizani, mnyonge hadharani dunia ione. Yani amekuwa jasiri kiasi kwamba hata wao vitisho vyao vimefika mwisho. Aise, wasenge ni wasenge tu, yaani siku msenge ni msenge tu, anabaki kuwa msenge na badiliki. Hawa watu wanatuchukulia kama vile sisi ni wajinga, hatuoni, hatuelewi. Lakini pia pamoja basi na kwamba hatuoni, basi wanaamua tu kwamba kutupelekesha kama watu ambao hawana haki kwenye nchi yetu. Yaani unajua kuna vitu vingine unaangalia unaona ni mambo ya ajabu kweli. Wamejipigia kodi zetu tunawaangalia tu, wametubambikiza makodi tunaangalia tu, wametubambikiza makesi tunaangalia tu, wametufanyia vitu vya ajabu, wametuingizia vitu vya ajabu kwenye sehemu za siri, kinyume hata na maandiko yanavyosema, kinyume hata na sheria za nchi, kinyume hata na ule ubinadamu. Basi tuache yote hayo, hata ubinadamu unakataza kumwingizia mtu vile, kwa sababu hata hebu chukulia kwa mfano kama ni wewe mwenyewe unaingiziwa hivyo, utajisikiaje? Sasa hawana huruma. Kwa hiyo wameondoa huruma, wamevaa unyama, lakini yote kusimama kwetu na kupambana kwetu, lakini pia ujasiri wa mwenyekiti Lissu umetupa faraja kubwa na ushindi mkubwa sana. Mimi nasema tuendelee kumwombea Lissu, tuendelee kumwombea Lissu, yaani kilichobaki tuendelee kumwombea, lakini wapoteane, Mungu awapige upofu wapoteane. Mimi jana wakati tunafuatilia updates, tumekaa na watumishi na watu fulani, tukawa tunaomba, lakini watu wanasikiliza. Ndio pale yule mchungaji akawa anazungumza, tukasema hebu sasa tupambane, kwa sababu kuna nafasi ambayo huenda tuliachia, hebu tupambane. Nimefurahi sana ise kama watu wamechimba, na naomba wapoteane. Ninachokiomba baadaye waje wao wenyewe waanze kusema uhuni walioufanya. Na mimi natamani Lissu kwa kipindi hiki asiache kama ambavyo wamekuwa wakiacha miaka yote. Akitoka afungue kesi ya madai, kwa sababu haiwezekani mtu unapitishwa kwenye maumivu na manyanyaso kiasi hiki alafu uwe kimya tu. Haiwezekani. Haya manyanyaso yamefika mwisho, haya mateso yametosha, haiwezekani. Kuna watu ambao mpaka leo wamepoteza ndugu zao Au niseme wamepoteza, niseme tumepoteza, kwa sababu hata na mimi ni mmoja wapo kati ya tuliopoteza. Tumepoteza ndugu zetu, lakini katika kupoteza ndugu zetu, na ndugu zangu, nataka niwaambie tu, tukikomboa nchi, mimi kuna askari ambaye najua alihusika kwenye kifo cha mdogo wangu na ameomba uhamisho. Alikuwa kituo cha Usariva, ameomba uhamisho, amehamia Kisongo. Kama maaskari wale wapiga doria mtandaoni watasikia wakamwambia akahama tena, kwa sababu amehama akatoka Usa akahamia Kisongo na ameonekana, na najua namna gani nitampata. Tukikomboa nchi, maaskari kama hawa inabidi ndugu zangu na sisi tuombe tupewe ulinzi wa kuwachukua hawa watu na kuwashtaki kwa kesi walizofanya, lakini tuwachinje hadharani, yani tuwanyonge hadharani, dunia ikiwa inaona, kwa sababu ushahidi tunao wa yale walioyafanya. Ila pia niwashukuru vijana wetu wa Gen Z kwa kazi wanayoendelea kuifanya. Kuna hawa watu ambao wamekuwa ni ma CCM wazuri tu, wapiga debe, wapambe wa ma CCM, wale wanaosema twende alafu wao hawaendi, kama makanga tu, manamba. Na nashukuru Mungu kwa namna ambavyo vijana wanaendelea kufanya kazi kwa ustadi mkubwa, lakini pia kwa umakini, lakini pia wanafanya kazi kwa mafanikio makubwa sana. Tunawaombea Mungu awalinde, waendelee kuwa salama ili lisitokee lolote baya kwenye maisha yao, kwa sababu likitokea jambo lolote baya ni kama mapambano tena yanarudi nyuma. Kwa hiyo Mungu azidi kuwasaidia, Mungu azidi kuwapigania ili ushindi ndio wao. Ninachoamini ni kwamba ushindi wetu tena kwa karibu sana, haupo mbali. Ushindi hauko mbali, uko karibu sana na hapa tulipo, ila panahitaji uvumilivu wa kitambo kidogo. Tukivumilia kidogo tutashinda. Mimi niwashukuru wote kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa. Siku tukikomboa nchi, ndugu zangu, ninaomba tutafute uwanja mzuri tukutane, tukae wiki nzima, yaani tutakuwa tuko pale, chakula kinapikwa, tunakula, iwe historia, iwe Tanzania ndio nchi ya kwanza kuseti historia. Tunakula, tunakunywa, vinywaji ni vinaletwa tu, ndio tunaanza kutambulishana, jamani, mimi ndio Msakazi, jamani, mimi ndio Sanka, mimi ndio fulani mliokuwa mnanisikia, kwa sababu najua Watanzania wapo wengi, wengine wamejificha tu, hawataki kutoka hadharani, hawataki kuonekana, hawataki sauti zao zisikiwe. Wengine wako wanakaga tu, mtu anakaa anatulia, anasema sitaki watu wanisikie, maana bwana naweza nikatekwa. Wanaogopa. Kwa hiyo ndio mwingine atakuja atasema, na mimi nilikuwa naingia, mbona nawasikia Clubhouse? Ah, wewe ndio mtu mkubwa wewe. Mbona sasa wewe sio mkubwa? Mbona kadogo tu? Ehe. Wewe ndio president, ndio rais eh? Aisee, hongera rais. Wewe ndio dada Naomi. Eh. Sasa mbona tulikuwa tunakusikia sauti yako, sauti ya mamlaka, alafu mbona wewe mpole hivi? Ndio dada Naomi anaanza kuambia, unajua mambo yalikuwa yanaumiza, yalikuwa yanakera. Ehe. Wewe ndio Bishop Mpemba, ndio anasimama na anasema Bangladesh. Kwa hiyo hapo ndio tutakuja kujiona na tutafurahi pamoja, itakuwa ni ushindi mojawapo. Lakini nachojua kwamba hawa watu kufikia hapo walipo kimewaramba, na ndio maana wanaanza kuingia chaka mapema. Kesi yenyewe imekuwa ikienda kwa kusuasua, mashahidi wa kuungaunga, wanakaa wanamuuliza, vipi utakuwa jasiri? Hebu nenda katoa ushahidi. Gaidi eti shahidi, eti gaidi. Ndio gaidi huyo, shahidi ndio gaidi. Gaidi anasema ila bwana unajua yule jamaa na maswali yule. Jitie ujasiri bwana, we nenda bwana. Mwambie sikia, usijali, muda sio.
Kaka mtu mkubwa, kaka mtu mkubwa,
Naam, naam kaka Bege.
nilikuwa napitia pitia sehemu moja kwenye grupu moja huko, mtu kuna huyo mtu anatoa update akiwa yuko mahakamani, anasema yeye yuko mahakamani sasa ni yani ana witness kile kinachoendelea mahakamani.
Ndio.
Ya grupu moja huko inasema kwamba majaji yani makarani wanaondoa vitu vyao vyote vya majaji, sio yale yani vile vitendea kazi vyao vinaondolewa pale mahakamani. Majaji wanaondoka. Sasa sijajua hizi taarifa ni za nani, ila kuna mtu anatupasha kwamba niko mahakamani na majaji wana nani wanaondoa vitu vyao. Sasa hatujui maana yake hii mahakama kama kwa staili hiyo, maana yake mahakama leo tena ndio haitaendelea. Na kwa nini yani, na kwa nini mahakama Yani ikatishwe kwa staili hiyo? Yani kwa nini? Yani pasiwe na utaratibu mzuri wa kwa nini jaji aondoe vitu vyao? Sasa sijajua hii ni taarifa ni za kweli au ni za nani, ili tuendelee kufuatilia, lakini wanasema tusidharau pia hizo, zinaweza kuwa ni taarifa za kweli, kwa sababu wamesema niko kwenye chumba cha mahakama. Kwa hiyo tufuatilie wale ambao mnaweza mkawa na access na watu fulani fulani ambao kule mahakamani, fanya nao mawasiliano ili kuweza kujua nini kinachoendelea mahakamani. Nashukuru.
Kwa kuongezea hapo, mimi nadhani mahakama
Nani Big Great na mimi nimeona huku kuna.
Yani nitacheka.
haiwezi kufanya hivyo kwa sababu no, mtu mkubwa.
Subiri kidogo, subiri kidogo, nina watu mahakamani, nina watu mahakamani, ngoja niwasiliane nao, ngoja niwasalimia nao. Asante kwa taarifa, mnaweza mkaendelea.
Yes, lakini kiukweli ni kwamba mahakama huu ina utaratibu wake. Hayo ni